Nianze kwa kukushukuru sana. Najua wizara zote mbili ambazo sasa hivi nilioitumikia na hii ni wizara za Muungano. Kwa hiyo teuzi zangu pia zinawajumuisha viongozi wote wa pande zote za mbili za Muungano. Kwa hiyo nakushukuruni sana kwa heshima na dhamana kubwa na imani ambayo mmeionyesha kwangu. Nilitamani niendelee kubaki ulinzi na nilikuja ukanipa nasaha na nilizitumia sana Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais na wewe Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewapendeza nikatumikia kwingine. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru. Nitajitahidi kadri ninavyoweza. Wakati Mheshimiwa akituapisha alituambia maneno matatu ambayo nimeyaweka akilini mwangu. Alituambia tuhakikishe tunailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inahusisha pande zote mbili, tuna pande mbili za muungano. Alituambia tutambue ukomo wa mamlaka anayotukasimia na alituambia tuelewe maana ya kutunza siri. Hivyo ni vitu vitatu alituambia wakati anatuapisha, lakini yako mengine mengi ambayo tunatakiwa tuyatekeleze kama watumishi wa umma, lakini mawaziri. Naelewa katika Wizara ya Ushirikiano wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Zanzibar ina nafasi ya pekee. Kwa hiyo nitajitahidi sana kufanya kazi na wenzangu upande huu ili kuhakikisha na yale ambayo ni unique kwa upande huu pia tunayazingatia. Nimeshapanga kukutana na mwenzangu huku, kwa hiyo tutakaa pamoja tuweze kujadiliana.